Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa kauli hiyo ofisini kwake Vuga wakati akibadilishana mawazo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, aliyeambatana na viongozi waandamizi wa mfuko wa TASAF na mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania waliopo Zanzibar kwa ziara ya kiserikali. Amesema suala hilo la mgawanyo wa ajira kwa Zanzibar ya asilimia 21 katika taasisi za Muungano, kwa vile halimo katika kero za Muungano, linapaswa kusimamiwa vyema katika utekelezaji wake ili yale malalamiko yanayotolewa na baadhi ya wananchi yafikie ukomo.
Suala la kuangalia kwamba Wazanzibari tunapata chini ya asilimia 21 halipendezi, na lazima tupate asilimia 21 hizo ambazo tumekubaliana, kwa sababu wataalamu hao Zanzibar wapo, wanapatikana na wana uwezo wa kufanya kazi kama ambao wana uwezo wa kufanya kazi wa Tanzania wengine. Na niagize kwamba utekelezaji huu ufanywe kwa vitendo ili kuhakikisha mambo haya yanaenda vizuri.
Akizungumzia mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF, Mheshimiwa Hemed Suleiman ameonya kwamba
Kwenye eneo hili la fedha, Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kwa matumizi yaliyokusudiwa, na yeyote ambaye atagusa fedha hizi kinyume na utaratibu, hatua za haraka na za kisheria tutaendelea kuzichukua kuhakikisha fedha hizi zinaheshimiwa kwa watu wote. Lazima kuwe na nidhamu ya kuheshimu fedha ya serikali. Moja kati ya mkakati wetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha fedha za serikali zinaheshimiwa. Sasa watendaji wetu wote wananisikia hapa, na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa, hatutakuwa tayari ya compromise ya aina yoyote juu ya fedha hizi za Watanzania katika eneo lolote la Zanzibar.
Mapema Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema
Eneo la ajira lina mengi, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Yamekuwepo malalamiko kadhaa hasa kutoka Zanzibar kwa sababu tulipokubaliana tulikubaliana kwamba tutakuwa na nafasi asilimia 21 katika zile nafasi za muungano kwa Zanzibar na kwa bara asilimia 79. Lakini yalikuwepo manunguniko kidogo kwa upande wa Zanzibar ambao ilikuwa inaonekana kwamba zile nafasi asilimia 21 hazitimii. Kwa hiyo kipindi changu hiki cha usimamizi wa wizara hii nimejiwekea malengo kwamba nitahakikisha hii asilimia 21 inatimia kwa Zanzibar.
Amesema yeye na viongozi walio chini yake kupitia wataalamu walio taasisi zilizo ofisi hiyo wameandaa utaratibu utakaotoa fursa ya kuwasajili wanafunzi wote wanaomaliza mafunzo yao ya sekondari na vyuo hapa Zanzibar. Kwa upande wao, viongozi waandamizi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania pamoja na Sekretariat ya Utumishi wa Umma na Ajira wamesema lengo la kuanzishwa kwa taasisi wanazozisimamia ni kusaidia kuondosha umasikini kwa Watanzania walio wengi nchini.
Kwa maana tunaita wave ya kwanza katika.
Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.